Walipokuwa wanakaa watakatifu. Ukifika hapo ndani, ingia, utamuona mtu mmoja aitwaye Sauli aliyewahi kubeba zile nguo. Ndio huyu tunayemzungumza, aitwaye Sauli. Ukifika hapo ndani, weka mikono juu yake. Ukishaweka mikono juu yake, kuna magamba yatadondoka kutoka kwenye macho, alafu atapata nguvu. Akishapata ile nguvu, alafu kuna jukumu nimempa. Jukumu nililompa yeye, atakwenda kwenye mataifa kunizungumza mimi Yesu. Na atakapotembea kwenye yale mataifa, atakutana na machifu wafalme wa mataifa, atawaeleza habari zangu mimi Yesu. Wawe wana mioyo migumu, wawe hawana mioyo migumu, lakini huyu atakuwa na ujasiri wa kuambia. Anania alikuwa anajua uharibifu wa Paulo, lakini alikuwa hajui mabadiliko ya Paulo.